Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Hakika nafasi ya urais ni nafasi nyeti, nzito, kubwa inayohitaji umakini mkubwa sana. Nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa nchi lazima uwe mtu mwenye maono, mwenye kufikiria mbali, mwenye kuwaza sana, lakini pia mwenye kufikiria maamuzi yako kabla hujayafanya, kwani nafasi ya urais imepewa jukumu kubwa la kuteua, kutengua, lakini pia kupanga viongozi mbalimbali wa nyadhifa mbalimbali katika nchi kama vile mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi na nafasi nyingine kubwa serikalini. Tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mara kadhaa akiwa anafanya mabadiliko ya nafasi mbalimbali, lakini akiwa anateua, anatengua ama kutumbua kama tulivyozoea kipindi cha JPM, lakini vile vile pia kuhamisha viongozi sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine. Tumefikiwa na taarifa mpya kutoka Ikulu Mawasiliano ya uteuzi mpya, lakini utenguzi na upangaji upya wa viongozi haswa wakuu wa mikoa. Taarifa hiyo inasomeka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9, kuhamisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubaki kwenye vituo vyao kama ifuatavyo. A. Wakuu wa mikoa wapya. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Nurdin Hassan Babu kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Nurdin Babu alikuwa mkuu wa wilaya Longido mkoani Arusha. Fatuma Abubakar Mwasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Halima Omari Dendego ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Dr. Rafael Masunga Chengeni yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Peter Joseph Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kanal Ahmed Abbas Ahmed ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Ahmed Abbas Ahmed alikuwa mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Kanal Laban Elias Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ambapo Laban Elias Thomas alikuwa mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma. Albert John Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Kama tunakumbuka, Albert Chalamila aliwahi kuwaga mkuu wa mkoa kipindi cha JPM. Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, na huyu alikuwa mkuu wa wilaya Tabora mkoani Tabora. B. Waliohamishwa vituo vya kazi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amehamisha vituo vya kazi Anthony John Mtaka, huyu amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, lakini mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Pili, amemhamisha Queen Cuthbert Sendiga, huyu amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa na mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Waziri Kindamba amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, lakini mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Martin Robin Shigela amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Omari Tembweta Mgumba amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, kwa mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Adam Kigoma Malima amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Rosemary Staki Senyamule amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini mwanzo alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Kwa sasa hivi makao makuu ya nchi Dodoma, mkuu wa mkoa pale ni Rosemary Staki Senyamule. Hawa wanaofuata C ni Ambao wanaendelea kufanya kazi vituo vile vile walivyokuwepo. Wa kwanza kabisa ni Amos Gabriel Makalla, anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. John Vianney Mongella anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Mwanamvua Hoza Mrindoko anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Charles Makongoro Nyerere anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Zainab Rajab Telek anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi, na Juma Zuberi Omera yeye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tobias Emily Andengenye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, lakini Sofia Edward Mjema yeye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Balozi Batilda Salha Buriani anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, na Abubakar Musa Kunenge yeye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Uapisho utafanyika Ikulu Chamwino Dodoma tarehe 1 Agosti 2022. Na huu ni uteuzi, utenguzi, lakini pia na upangaji upya wa viongozi uliofanyika Julai 28, 2022. Hii ni Elimu Media, endelea kukaa na sisi kwa habari zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.